Hawa nitawamalizia asubuhi, haiwezi kufika breakfast, nitamalizana na hawa. Kuna watu wengine matapeli, watu ambao hawana mpango, wale watu wa siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi. Mimi nawauliza ndugu zangu, sijui kama tunaelewana. Kiongozi yeyote katika Kenya hii ambaye lugha yake bado ni nyinyi Wajaluo, nyinyi Wakalenjin, nyinyi Wakikuyu, nyinyi sijui Wakuria, nyinyi sijui, huyo ni kiongozi kumbafu. Huyo ni kumbavu, huyo ni kumbavu ya mwisho. Viongozi kama hawa hawana nafasi tena katika taifa letu la Kenya. Hawa wananchi hawa tusiwagawanye kwa misingi ya kabila. Hawa wananchi ni wananchi wa taifa letu la Kenya, ni kweli ama si kweli? Na siasa ya chuki na ukabila na kugawanya watu na ubaguzi haina nafasi katika taifa letu la Kenya. Wale jamaa mkiwasikia kazi yao William Ruto, William Ruto, kabila hii, kabila ile, kabila hiyo. Mpango ya maendeleo hawana, sera ya maendeleo hawana, maono ya maendeleo hawana, mpango ya maendeleo hawana, ajenda ya maendeleo hawana. Yao ni chuki, ukabila, ubaguzi na mambo ya bure. Na mimi nataka niwaambie, chuma chenu ki motoni. Mwaka huu hatuwezi kukubali viongozi ambao wanatuletea uchochezi wa ukabila. Hawa Wakenya wanataka kufanya kazi kwa pamoja. Ndugu zangu watu wa Kuria, mnasema tushirikiane ama tutengane? Tushirikiane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wangapi wanasema tuungane? Jameni, tuungane, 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 tuungane. Yes. Na mimi nimeshawapatia ilani wale viongozi wenye pepo mbaya ya ukabila na chuki. Kazi yao ni kuongea ukabila usiku na mchana, kugawanya wananchi. Hawana maono, hawana ajenda, hawana mpango, hawana sera. Mimi nawaambia Kenya imebadilika, my friends. Hii Kenya wananchi wanataka kujua ya kwamba barabara yao itatengenezwa namna gani, masomo ya watoto wao itaendelea namna gani, matibabu itapatikana kwa njia gani. Hawa wanataka kujua stima itafika makwao lini. Ni kweli ama si kweli? Mnataka watu wa kutuletea ukabila? Mnataka watu wa kutuletea chuki? Mnataka watu wa kutuletea mambo ya upuzi? Mnasema tuungane ama tusiungane jameni? Mnasema tuendelee na maendeleo? Nijenge barabara, niunganishe stima, nijenge hii hospitali, KMTC tujenge, soko Kegonga tujenge. Wangapi wanasema tuendelee na maendeleo jameni? Kabisa. Na mimi sitarudi nyuma. Hawa watu wa makelele, hawa watu wa makelele na chuki na sijui ukabila na nini, hawa nitawamalizia asubuhi, haiwezi kufika breakfast, nitamalizana na hawa. Hatutaki tena mwananchi auze shamba yake ama ng'ombe yake ama mali yake ati kulipa gharama ya hospitali. Tumesema tuko na mpango ya SHA. Tunataka kila mwananchi, wewe mwananchi, jiandikishe kwa SHA. Ukishajiandikisha kwa SHA, wewe enda hospitali, gharama ya hospitali italipwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Lakini lazima ufanye nini? Ujisajili, lazima ujiandikishe kwa SHA. Na kujiandikisha kwa SHA ni kwa mtandao, unaweza kujiandikisha kwa njia zote na sio lazima ulipe pesa yoyote. Tunataka tujue wananchi wa hapa Kegonga ni wangapi, ndio tupange madawa ya kutosha, tupange madaktari wa kutosha, tupange equipment ya kutibu wananchi ya kutosha. Mimi nawauliza watu hapa Kegonga, nyinyi mumejiandikisha kwa SHA ama mko na mpango gani? Mumejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha kwa SHA. Ala, kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Mko noma sana. Pongezi.